Unaweza kusema ni kiza kinene kwa Gaza, na hii ni kutokana na namna ambavyo vita inazidi kuendelea, lakini juhudi ambazo zinafanyika pengine za kuzuia mashambulio ambayo yanafanyika katika eneo hilo na zenyewe zinaonekana zikigonga mwamba. Na hii ni baada ya Ijumaa hii Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuketi na kujadili kinachoendelea kule Gaza, na hasa wakirejea hoja ambayo iliwekwa mezani na Marekani ambayo iliona kwamba kuna haja ya kuweka msisitizo ama msukumo wa kuhakikisha kwamba vita hivyo vinakomeshwa mara moja. Lakini hoja hii imeshindwa kupenya miongoni mwa wajumbe ambao wameshiriki mkutano huo na hivyo kuwekwa pembeni, na hasa ikionekana nchi za China na Urusi ndizo zikiweka turufu yao ya kuzuia hoja hii ya Marekani. Kulikoni hali hii ijitokeze, na pengine nini hatima ya kinachoendelea huko Gaza kwenye vita hivyo? Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana kwenye mjadala huu. Tunao wachambuzi ambao tutakuwa nao katika kuliangalia hili. Tunaye Ibrahim Rahbi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tunaye hapa studio. Ibrahim Rahbi, karibu sana.
Shukran sana Wanare.
Gaza pagumu?
Gaza bado pagumu.
Bado pagumu.
Mfupa mgumu.
Mfupa mgumu.
Kabisa.
Sawa, lakini pia tunaye Abdushakur Aboud ambaye ni mchambuzi wa siasa na mwandishi wa habari mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA. Shakuru, karibu sana, tunashukuru kwa kuwa nasi.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Kwenye suala hili la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Marekani ilikuwa inatafuta nini hasa katika hoja yake?
Kwa hakika Marekani ilikuwa inajaribu kusitisha mapigano ya Gaza kwa muda, halafu kuweza kuruhusu wale mateka waachiliwe huru pamoja na kuruhusu msaada wa dharura uweze kuwasili kule Gaza. Kwa hivyo ni msingi huo ilikuwa inataka kufanya, kuweza kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa kutokana na shinikizo ndani ya nchi na jumuiya ya kimataifa. Maanake inaonekana nchi zote za dunia hivi sasa zinataka vita zisitishwe. Hata Umoja wa Ulaya hiyo hiyo jana, viongozi kule Brussels walikubaliana na kutoa msimamo mmoja kwa mara ya kwanza kwamba wanataka vita visitishwe. Kwa hivyo Marekani nafikiri imetokana na shinikizo la kimataifa kuona kwamba vita hivi vimedumu muda mrefu, watu wengi wameuliwa na njaa imeanza kujitokeza. Kwa hivyo ilitaka kusitisha vita mara moja, lakini kwa kipindi fulani.
Kwa kipindi fulani.
Naam.
Unaposema kwa kipindi fulani maana yake nini?
Maanake ukisoma azimio hilo ni kwamba Russia wenyewe wamesema kwamba Marekani imeweka nafasi kuipatia Israel kuweza kwenda kushambulia Rafah kama vile Netanyahu anavyotaka. Kipindi fulani hawakusema muda, lakini namna ilivyoandikwa ni kwamba vita vitasitishwa hadi matekwa wote waondoke. Kwa hivyo ina maana kwamba mateka wakishaachiliwa huru, Israel inaweza kupata nafasi ya kuendelea na mapigano, na hilo ndio jambo moja wapo ambalo nafikiri Russia balozi wake alipinga na akasema inampatia Israel nafasi ya kurudi katika vita. Nchi nyingine zote zinataka kwamba vita visitishwe kabisa.
Asante sana kwa utangulizi huo Abdushakur Aboud kwenye swala hili la Gaza. Rabi, kabla tujaangalia kile ambacho kama tuseme kuweka ngumu ambacho kimefanywa na Urusi na China, wapo ambao wanajiuliza kwamba Marekani kweli ana dhamira ya dhati ya kutaka vita hivi vikomeshwe ama anajikosha tu kwenye uso wa dunia?
Inawezekana mimi naona kile unachokiona wewe tofauti na wengine kiasi. Binafsi sioni dhamira ya Marekani kwenye hili, hasa kwenye kumaliza hii vita. Dhamira yake sioni. Nilizungumza kabla ya kura hiyo hapa hapa jana, kabla ya kura hiyo kupigwa Ijumaa, nikatoa wasiwasi wangu ambao nilikuwa nauona ambao ulikuja kutokea. Nilisema kuwa Marekani ana tabia moja ya kucheza na siasa ya dunia ilivyo, au kucheza na akili za wengine. Si kwamba alikuwa hajui azimio lake lilivyokaa kwa mtego kuwa litapita au litazuiliwa. Alifahamu kabisa kuwa napeleka hiki halafu hawa watakizuia kwa hivi, kwa hiyo anaenda kucheza kwenye mchezo ule wa kununua muda, yani kununua wakati kwa ajili ya kutimiza malengo ya Israeli. Hili amekuwa akilicheza kwa muda mrefu. Sasa akawasilisha wazo ambalo kiuhakika lilikuwa sio halisi, kwa sababu ni vile alivyosema Abdushakur kuwa hili wazo hili linakuwa tusitishe mapigano, lakini halisemi kumaliza vita. Tusitishe mapigano, tuachie mateka. Hamas kuwashikilia mateka ndio dhamana ya kumaliza kila kitu. Kitendo cha kuwatoa wale mateka wote waende upande wa pili, maana yake kuwa azimio halijazungumza kuwa je, usitishaji ni wa muda au wa moja kwa moja. Usitishaji wa muda maana yake kuwa kama Hamas watakuwa hawana tena kinga ambayo ni mateka, Israeli ataingia kufanya operation ambayo hatojali. Kwa sasa hivi inakuwa na kelele kwa sababu Kuna watu wanatakiwa waokolewe kutoka kule. Sasa hili Marekani amekuwa akilifanya, au ukisikiliza hoja ya balozi wa Marekani Linda aliyoizungumza baada ya kura hii, anasema kuwa Urusi na China wamepiga kura ya kisiasa, anahisi kama wamefanya siasa, lakini azimio hili la Marekani ukilitazama tofauti yake na azimio la Algeria la mwezi wa pili ni ndogo sana. Na huyu Linda alisema kuwa tumezuia, Marekani ilipiga turufu, tumezuia kwa sababu kuna mazungumzo yanaendelea Doha na Misri ya kumaliza vita jumla moja kwa moja. Nini kimebadilika kutoka hapa kuja hapa? Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa lengo la Marekani, binafsi mimi naamini Marekani alipeleka lile azimio kwa mtego, kwa sababu lengo lake limetimia. Lengo lake sio hili ambalo kuwa alijua kuwa watapiga kura. Lengo lake lilikuwa kuna turufu zitapigwa, zikishapigwa zile turufu inakuwa ni safi, kwa sababu tunakuwa tumetimiza lengo letu la kununua muda ambao kwa siku utasikia Wapalestina 100, 120, 150 wameuawa.
Wameuawa.
Sasa hivi mpaka tuje tena kwenye azimio lingine tutahitaji wiki mbili au mwezi. Kwa hiyo lengo la Marekani linakuwa limetimia kwa sababu aliamini kabisa China na Urusi watalipinga, na ndio maana akapeleka kusudi.
Ndio maana limetokea. Shakur, nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho anakisema Rabi na namna ambavyo kuna hii hisia inayojitokeza kwa baadhi ya watu kwamba wanaona Marekani ni kama anajikosha tu na ana siasa zake anazozicheza juu ya hatima ya Gaza?
Naweza kukubaliana na Rabi kwa sehemu yote aliyosema, ni kwamba kweli mtu anahisi kama Marekani haina nia bado. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi vile vile Marekani ina nia kubwa zaidi kuliko hapa. Marekani ukiangalia serikali hii ya Biden, sio kwamba inataka kumaliza vita hivi peke yake, ina mpango mwingine, inataka kuchukua nafasi hii kumaliza kabisa mzozo kati ya Israel na Palestina. Katika makubaliano yanayozungumziwa huko Qatar ni kwamba lazima waweze kusitisha vita hivi sasa, wabadilishane mateka, lakini baada ya kipindi hiki pawepo na mazungumzo, na mazungumzo yanaendelea hivi sasa kuweka mpango wa kuhakikisha kwamba Israel inakubali kuwepo mataifa mawili, Israel na Palestina. Wanataka kuhakikisha hali hiyo ipo, nchi za Kiarabu kuhakikisha usalama wa Israel, na hivyo ni kwamba Saudi Arabia ikubali kutia mkataba wa uhusiano na Israel na vile vile ujenzi mpya wa Gaza. Kwa hivyo ni mambo mengi yamechanganyika, anachanganya kwa mara moja, na inaweza kuwa ikaonekana hana nia, lakini bila shaka upande mwingine kama Rabi alivyosema, Marekani inaendelea kukubaliana na kishinikizo cha Israel kuwaruhusu kufanya kile wanachotaka kufanya. Na hapa ndani Marekani, kutokana na hali hiyo yote, serikali ya Biden inajikuta katika hali nzito, inakwenda katika uchaguzi mwezi Novemba. Vuguvugu la kutaka watu wasipige kura kupinga swala hili la vita vya Gaza inapata nguvu. Vijana wengi, kutokana na uchunguzi wa maoni uliotolewa hivi juzi, inaonyesha kwamba hivi sasa vijana wanaopendelea amani wameungana na Waarabu na Waislamu hapa Marekani kutaka kupinga uchaguzi, lakini wakati huo wako katika mtego mgumu. Hawataki kupinga matokeo au kupinga Biden kushinda, lakini wanataka vile vile kumzuia Trump. Kwa hivyo naona kwamba vile vile kuna mtego. Kwa hivyo haya yanayoendelea hivi sasa, Rabi anasema wanataka kuchukua muda, lakini nafikiri muda huo ushamalizika, kwani Baraza la Usalama linakutana Jumatatu kuzungumzia azimio jingine jipya linalowasilishwa na mataifa yale ambayo si mataifa ya kudumu, mataifa yaliyochaguliwa, kuweza kuwasilisha azimio jipya ambalo sasa linaonekana kwamba litakuwa haliko na upande wowote kati ya hizo mbili, pengine wanaweza kupata suluhisho. Kwa hivyo hapa na Jumatatu huenda patokea azimio jipya ambalo sasa linaweza kuondoa hitilafu hizi ndogo zilizopo zikaleta makubaliano mapya.
Asante sana Shakur kwa mtazamo huo. Rabi, Shakur amezungumzia kitu ambacho pia kinajitokeza kwenye mjadala huu kwamba Marekani inaweza ikajinasua vipi katikati ya mtazamo kwamba pia swala la Gaza ni miongoni mwa ajenda zinazotazamwa kwenye uchaguzi mkuu unaofuata ambao unaonekana sasa ni joto kwa Biden, ikionekana kwamba Trump naye tayari ameshashika kasi kwenye chama chake.
Na shida hiyo sio tu inaonekana kwa Biden, shida hiyo inavuta kwa pande zote mbili. Unajua, kwenye suala la Gaza, Palestina, Israeli, Marekani, ndani yake Kuna mivutano miwili tofauti ya kisiasa ambayo inaendelea. Kuna mvutano wa kisiasa ambao wa ndani ya Marekani, shinikizo la Biden kumaliza matatizo, wakati huo Trump akijipalilia kuwa yeye ni mtu sahihi kwa usaidizi wa Israeli. Lakini wakati huo upande wa Israeli kuna mvutano mkali wa Benjamin Netanyahu na nafasi yake ya waziri mkuu, kwa sababu vile Biden anachokitaka na tafsiri ya Netanyahu kwenye kichwa chake ni kama vile Biden anamtega Netanyahu kwa ajili ya nafasi yake ya waziri mkuu. Maana yake kuwa ikiwa Netanyahu atakubaliana na anachokitaka Biden hivi sasa cha kumaliza vita moja kwa moja na kuhakikisha wanakubaliana kile wanachokubaliana, wanarudi kwenye Israeli ambayo imetulia tayari. Siasa ya ndani ya Israeli itafukuta na vyovyote vile. Kura za maoni za ndani zinaonyesha Waisraeli hawamtaki Netanyahu. Kwa hiyo itakuwa nafasi ya Netanyahu kutoka kwenye siasa. Ana kesi 4 ambazo zimemkalia pabaya. Kwa hiyo hapa ndani kuna siasa ambayo hata Netanyahu unaona kuwa kuna wakati kuna mazungumzo yanakwenda yanakwenda, unasema sasa hivi anafika mwisho, afu unamsikia Netanyahu kanyanyuka kuwa hatutojali, kama kauli ya jana au juzi ya Netanyahu kuwa hatujali kuhusu Marekani, tutaingia Rafah wenyewe bila wenyewe. Sio kuwa anapinga kile ambacho Marekani, kwa sababu Marekani ndio anamwezesha kwa kila kitu, lakini Netanyahu anautaka sana muda kuuchezea, yani anauhitaji huu muda kuuchezea kwenda nao mpaka Novemba, kwa sababu akiamini kuwa upepo unaweza ukageuka Na Trump akaja kwenye nafasi yake na yeye akawa amenusurika kwenye hilo.
Kugeuka.
Na ndio maana unaona wakati mazungumzo yakiendelea kuhusu Gaza kutuliza vita, unaona kama vuguvugu linaanza upande wa kaskazini, upande wa mpaka wa Lebanoni, vurugu zinaanza kuwa tukimaliza huku tunaanzisha huku. Manake nini? Nchi muda wote iwe kwenye vita, ili tusije kujadili siasa ya ndani, ili baadaye wasije wakamuondoa Netanyahu.
Ni vita. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa kilichopo Rei ni kati ya Biden na Netanyahu, kuna mmoja anamlia timing mwenzake ili amwangushe.
Mchezo wa kuviziana. Ni Ibrahim Rahbi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdushakur Aboud na yeye pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tukiangalia hatma ya Gaza baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushindwa kupitisha hoja ya Marekani kwa kile ambacho Marekani inasema kwamba inahitaji kuona vita vinasitishwa mara moja huko Gaza. Jumuiya ya kimataifa inaisaidia vipi Gaza? Ndicho ambacho tunakijadili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde tu hapa. Asante na karibu tena katika sehemu ya pili ya Chekeche ukiwa nami Raymond Nyamwihula. Mjadala mkuu ni kuhusu Gaza na hatima yao katika vita ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kwenye eneo hilo. Tunaye Ibrahim Rahbi pamoja na Abdushakur ambao wote ni wachambuzi wa siasa za kimataifa. Shakur, wakati tunajadili haya ya Gaza na yanayoendelea, tunaona pia upande mwingine waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa na ziara katika baadhi ya nchi na hasa maeneo ya Mashariki ya Kati. Anatafuta nini?
Asante sana. Blinken amekuwa Mashariki ya Kati kwa mara ya sita hivi sasa. Kuna mambo mawili alikuwa anatafuta. Moja, kusitisha mapigano, na pili, amezungumza na viongozi wa nchi za Kiarabu kule Cairo kuzungumzia mpango wa mustakbal wa Gaza, mustakbal wa Palestina. Kama nilivyosema hapo awali, mpango wa baada ya vita vya Gaza. Serikali ya Palestina itaundwa vipi na serikali ya Israel itapata vipi usalama? Lakini inavyoonekana ni kwamba kama alivyozungumza Rabi hapo mwanzoni kwamba ni siasa mbili zinagongana hapa, ni siasa za ndani za Israel, siasa za ndani za Biden. Blinken amekwenda kule, amezungumza na nchi za Kiarabu, amemwambia kwamba watahakikisha wataanza kazi za ujenzi wa Gaza. Saudi Arabia inaweza kubali kuanzisha uhusiano mpya na Israel ambao Israel inahitaji sana, lakini lazima Israel irudi katika mipaka yake ya 67, mataifa mawili ya Israel na Palestina ijengwe. Lakini alipokwenda Tel Aviv tumeona hadharani kabisa, manake ni jambo ambalo sio kawaida. Benjamin Netanyahu alijitokeza mara ya kwanza na kusema kwa ukaidi kwamba vovote itavyokuwa mimi nitaingia Rafah. Manake yeye anaamini kwamba kuingia Rafah ni kumaliza ngome ya mwisho ya Hamas, jambo ambalo Blinken alikuwa anakwenda kumrai kumwambia usifanye jambo hilo, utaleta matatizo makubwa, manake ni eneo ambalo lina zaidi ya Wapalestina milioni 2. Kwa hivyo ni tatizo moja kubwa sana, na kama tulivyozungumza hapo mwanzoni, Netanyahu anataka kubaki madarakani. Inaonekana dhahiri kwamba kulingana na uchunguzi wa maoni, kulingana na watafiti na wachunguzi wa masuala ya kisiasa, ni kwamba mara vita vikimalizika, ikiwa ni Gaza au huko Lebanon ya kaskazini, Netanyahu anaondoka.
Kwa sababu ndani vile vile vuguvugu la wale ambao wanataka familia zao zirudi limeanza kupata nguvu zaidi. Tunaona wanaandamana zaidi, wanaamini kwamba akiendelea na vita kuna hatari kwamba matekwa zaidi watauliwa, zile familia zitakuwa na shida zaidi kuliko wakati huu. Lakini kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba wale wenye siasa kali za mrengo wa kulia ambao Netanyahu amewezesha miaka hii yote, serikali ya Israel imekwenda mrengo wa kaskazini wa kulia kabisa, na hata jana ambapo waziri wa fedha ametangaza kwamba wanachukua kilomita 5 za ukanda wa magharibi, inaonyesha kwamba sasa kuna mapigano mapya yanaweza kujitokeza, kwamba nchi za Kiarabu hazitakubali kamwe kuchukuliwa ardhi. Kwa hivyo inaonekana kwamba mvutano ulioko upande wa Israel ni mkubwa zaidi kuliko mvutano unaweza kutokea upande wa Biden. Kwa hivyo kama Rabi alivyosema, kila upande unajaribu kuchukua wakati, kuchukua muda, lakini muda hakuna. Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba hali ya njaa iko hatari sana kule Gaza.
Asante sana Shakuru kwa uchambuzi huo. Rabi, nimemuuliza Shakuru kuhusiana na ziara hii ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken. Unaona ana ushawishi katikati ya vita hivi vinavyoendelea katika maeneo ambayo anaenda? Tumeona ameenda Israel, ameenda Saudia na nchi nyingine.
Binafsi katika ziara zake sita, hizi tano zote sikuona kikubwa ambacho alichokuwa akikifanya, lakini wakati huo mimi kwa akili yangu nilikuwa naona kama kulikuwa kuna mchezo unafanyika kati ya Israeli na Marekani na pamoja na Blinken. Blinken ilikuwa kama anafanya kuwatuliza Waarabu zile ziara zake, kuhakikisha Waarabu wako sawa, kwa sababu mara zote katika ziara zake ni hii ziara tu ya sita ambayo ameanzia kwingine akamalizia Israeli, lakini ziara zote alikuwa akianzia huku anakuja anamalizia huku. Yani Israeli ilikuwa ni mwanzo alafu anakuja anamalizia. Yani kama vile alikuwa na seti mipango kuhakikisha wale Waarabu hawaji juu, alafu yeye anajaribu kuwatuliza, sijui labda vitisho au kuahidi au vyovyote inavyokuwa, lakini alikuwa anafanya vile. Lakini mara hii ndio ziara ambayo alianzia kwingine amekuja kumalizia Israel. Lakini mara zote matokeo ya ziara ya Blinken yalikuwa ni mabaya zaidi kwa vitendo vinavyokuja kutokea baada ya Gaza. Kwa sababu alikuwa akiondoka ndio utashuhudia kama Israel ameipa green light kuwa iendelee kufanya mauaji mabaya kabisa ya watu. Sasa hilo mimi limekuwa likinipa mashaka sana kwenye ziara zake ambazo amekuwa akienda na kutoka. Sijaziona kuwa kwenye ile mantiki kubwa na bado mimi akili yangu inaniambia kuna wakati kuwa Marekani bado hajafanya kwa kiwango ambacho kinachotakiwa kifanye, kwa sababu ukisikia kauli ya mwezi uliopita ya makamu wa rais Kamala Harris kuhusu Gaza, ni kauli ni kubwa sana, lakini Biden kwenye hotuba yake ile ya mwaka alizungumza kwa kauli yenye msisitizo kabisa, lakini vitendo vinavyokuja kutokea unaona kuwa ni tofauti. Swala la misaada walizungumza kuwa tunaenda kujenga pale bandari ya muda mfupi, lakini unakaa unajiuliza maswali mengi, mnatujengea bandari ya muda mfupi ambayo kwa ujenzi wake ni zaidi ya miezi miwili. Wakati huo ni mipaka miwili tu, mpaka wa Kerem Shalom na mpaka wa Rafah umefungwa, kuna malori yamejaa. Hivi kwa nini utupeleke kwenye miezi miwili ya kujenga bandari ndogo hapo, tulete misaada ya watu ambao wana njaa sana? Kwa nini tusifungue mipaka ambayo ukiangalia mpaka wa Rafah kuna mamia ya malori yana chakula, yana kila kitu. Ni kuagiza Israeli, nyie mna hofu na nini? Silaha, nendeni mkahakikishe vyakula vingie. Mpaka wa pili upande wa bandari ya Ashdod kule ni kilomita 12 kutoka bandari ya Ashdod kuja mpaka kwenye mpaka wa Kerem Shalom. Kwa nini tujenge bandari? Kwa hiyo kuna wakati naona Marekani kama bado, halafu wakati huo huo swala la upelekaji wa silaha uko pale pale, haujapungua. Wakati huo unatuambia hatutaki vita, hatutaki mauaji yatokee, kwa sababu tunaweza tukaona maneno zaidi ya Marekani, lakini vitendo vinakuwa vinarudi nyuma kwa upande wa pili.
Vinakuwa tofauti.
Kwa hiyo kuna wakati bado naotilia mashaka uamuzi wa Marekani na hatua za Marekani zinazochukuliwa, na weza nikawaamini baadhi ya viongozi wa Ulaya ambao kiasi wanazungumza kwa kuonyesha vitendo. Waziri mkuu wa Hispania umeona wanaongea kwa vitendo, kuna wakati hatufanyi hiki, lakini ukitazama kwa hawa wasafirishaji wakubwa wa silaha kwa Israeli bado hawajafanya vitendo, na mashaka nao, wanazungumza zaidi kuliko vitendo.
Una mashaka nao kuliko vitendo. Shakur, katikati ya mjadala huu na katikati ya vita hivi inaonekana kuna ugumu katika pengine kupata mwafaka ambao unaweza ukawa ni wa kudumu ama wa uhakika. Huko Israel anashikilia msimamo kuendelea kushambulia mpaka ambapo mateka wataachiwa, lakini Hamas nao wanaona kwamba mateka ndio sehemu yao ya kusikilizwa kile ambacho pengine na wao wanakishinikiza. Katikati ya hali kama hii, nini unaweza kawa mwelekeo?
Mwelekeo unaweza kuonekana kwamba mpande mmoja lazima alegeze msimamo wake. Inaonekana ni kwamba Hamas wameshakubali mambo mengi, wamekubali masharti mengi, lakini Hamas sawa na nchi nyingi na nchi za Kiarabu na jumuiya ya kimataifa wanataka vita visitishwe kabisa. Kama katika azimio la juzi katika Umoja wa Mataifa, Marekani kwa mara ya kwanza imezungumzia usitishaji mapigano. Kwa hivyo kitu kilichoko hapa ni kwamba Netanyahu hakubaliani kabisa na matakwa au madai ya Hamas kutaka kwamba lazima pawepo mabadiliko makubwa katika siasa za Israel kuelekea Gaza na swala la vipi kuitawala Gaza baada ya kumalizika vita. Manake Netanyahu vile vile lazima tuangalie, amesema hatokubali kamwe Hamas irudi katika eneo la Gaza na kwamba yeye jeshi lake ndio litakuwa na haki ya kuingia na kutoka. Kwa hivyo mambo hayo bila ya kuweza kutanzuliwa, sidhani kwamba wanaweza kupata suluhisho. Utakuta kwamba Hamas wanasema kwamba hawajashindwa na Netanyahu wanasema kuweza kupata ushindi ni kuimaliza Hamas. Kwa hivyo swala hili linakuwa ni zito sana. Kweli wanaweza kumaliza Hamas baada ya miezi 6? Wachambuzi wanasema Israel haijaweza kumaliza Hamas. Kwa hivyo swala lililopo ni kukaa pamoja kuweza kuangalia kwanza mustakbal wa Gaza, alafu pili kuangalia vipi kuunda taifa la Wapalestina. Mambo hayo mawili ndio yanabidi kuangaliwa namna gani yanaweza kupatikana, lakini kama inavyoonekana, nilivyosema hapo awali, siasa kali za mrengo wa kulia za Israel au serikali ya hivi sasa ni vigumu nao, manake wao hawakubali kabisa. Utakuta kwamba maafisa wa serikali hata hawachukulii kwamba mauaji yanayotokea kule wa raia ni mauaji ya maana, wanaona kwamba ni jambo ambalo lazima litekelezwe. Lakini hapa inabidi vile vile nieleze ni kwamba Marekani wiki ijayo, nafikiri siku ya Jumatatu, wameitisha wakuu wote wa jeshi na usalama na maafisa wa Israel watakuwa hapa Washington. Hiyo ikiwa tena ni mabadiliko mapya, kwa sababu inasemekana kulingana na duru maalum kwamba ndani ya jeshi la Israel lenyewe limegawanyika. Kuna wale ambao wanahisi kwamba hali imekwenda kupindukia, wanataka mabadiliko. Kwa hivyo Jumatatu vile vile wiki ijayo tutasikia mazungumzo magumu yanaendelea. Washington wameona kwamba waitishe wakuu wa usalama waweze kumpita Netanyahu, maanake inaonekana Netanyahu amekuwa mgumu. Tumeona mkuu wa baraza la Senate kwa mara ya kwanza hapa Marekani, Schumer, amesema kwa wazi hadharani kwamba Netanyahu ndiye tatizo katika matatizo haya yote. Kwa hivyo inaonekana pole pole Marekani imeanza kutambua nani ni mwenye shida, na hapo kulingana na wachambuzi, wakiweza kumpita Netanyahu huenda wakapata suluhisho.
Asante sana. Asante sana Shakur kwa hitimisho lako hilo. Rahbi, tumalizie dakika hii moja iliyosalia kupata naye mtazamo wako, naona mwelekeo ni upi?
Mwelekeo nadhani naweza nikaungana na Abdushakur kwenye hili swala kuwa hakuna njia, yani kama silaha zitaendelea kutumika na vita itavyoendelea hakutakuwa na suluhu, kwa sababu swala la Gaza au swala la Palestina na Israeli ni swala ambalo liko wazi na shida inajulikana, iko wazi. Hapa ni ukoloni na mwingine anatawaliwa. Jibu ni dogo sana kuwa hawa uhuru wao uko wapi? Ni kama madola mengine yaliyokuwa akitaka uhuru, kuwa hawa wapewe uhuru basi na huyu aishi huku. Kama dunia itarudi itatoka kwenye ile ulaghai au naweza kusema ile double standard ambayo imekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu azimio la namba 181 la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 liligawa nchi mbili, halikugawa nchi moja. Hii ya pili iko wapi? Wasimame hapo hapo tu kuwa hii nchi ya pili iko wapi, waweke nguvu nchi ya pili izaliwe na kila mtu aishi kwake kwenye mipaka yake. Hatutoona mambo kama haya. Kwa hiyo waache kabisa hilo swala la double standard.
Asante sana Ibrahim Rahbi, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nashukuru sana kwa kuwa naye katika mjadala huu, lakini pia nikushukuru Abdushakur Aboud kutoka huko Washington, Marekani.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, Abdushakur Aboud yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine. Bila shaka tutakuwa tunajadili kukoma kwa vita vya Gaza.